Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amefanya uteuzi, uhamisho na mabadiliko ya viongozi mbalimbali. Kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na Katibu Mkuu Kiongozi Balozi Dr. Moses Kusiluka, uteuzi, uhamisho na mabadiliko hayo ni kama ifuatavyo. Wakuu wa wilaya: Bwana Godfrey Eliakimu Mzava, afisa tarafa Ilemela, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya Moshi kuchukua nafasi iliyoachwa wazi na Bwana James Wilbert Kaji aliyeteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Vitambulisho vya Taifa NIDA. Bwana Michael John Semindu, katibu tawala wa wilaya ya Iringa, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu kuchukua nafasi ya Bi Veronica Arbogasti Kesi ambaye amestaafu. Bwana Hamana Juma Simba, katibu tawala wa wilaya ya Arusha, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga kuchukua nafasi ya Dr. Julius Kenneth Ningu ambaye amestaafu. Bwana Hamad Rajabu Mbega, katibu tawala wilaya ya Kahama, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi. Bwana Peter Nicolaus Masindi, katibu tawala wa wilaya ya Mkalama, ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kishapu. Bwana Joseph Josephat Mkude amehamishwa kutoka wilaya ya Kishapu kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Arusha kuchukua nafasi ya Bwana Felician Gaspar ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bwana Joachim Tobias Nyingo amehamishwa kutoka wilaya ya Kilolo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Bahi. Bi Rebecca Sanga Msemwa amehamishwa kutoka wilaya ya Bahi kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Kilolo. Bwana Hassan Omari Bomboko amehamishwa kutoka wilaya ya Ubungo kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Hai. Bwana Lazaro Jacob Twange amehamishwa kutoka wilaya ya Hai kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Ubungo. Bikisa Gwakisa Kasongwa amehamishwa kutoka wilaya ya Njombe kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Makete, na Bwana Juma Samuel Sweda amehamishwa kutoka wilaya ya Makete kwenda kuwa mkuu wa wilaya ya Njombe. Makatibu tawala wa wilaya: Bwana Jacob Julius Rombo amehamishwa kutoka wilaya ya Mbogwe kwenda kuwa katibu tawala wa wilaya ya Arusha kuchukua nafasi ya Bwana Hamana Juma Simba ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Ulanga. Bwana Bernard Dominic Urasa, afisa tawala mkuu ofisi ya Rais tawala za mikoa na serikali za mitaa, ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Iringa kuchukua nafasi ya Bwana Michael John Semundu ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbulu. Bwana Paul Francis Fati, mhandisi chuo cha serikali za mitaa Hombolo, ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mbogwe kuchukua nafasi ya Bwana Jacob Julius Rombo ambaye amehamishwa kwenda kuwa katibu tawala wilaya ya Arusha. Bi Happiness John Sule, mkuu wa kitengo cha maktaba na nyaraka wa Chama cha Mapinduzi CCM, ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Mkalama kuchukua nafasi ya Bwana Peter Nicolaus Masindi ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Kishapu, na Bi Glory Absalam, afisa tarafa ya Bashnet Babati, ameteuliwa kuwa katibu tawala wa wilaya ya Kahama kuchukua nafasi ya Bwana Hamad Rajabu Mbega ambaye ameteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mbozi. Wakurugenzi watendaji wa halmashauri: Bwana Edwin Lusa Bayona, mkuu wa kitengo cha sheria halmashauri ya wilaya ya Mwanga, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mbogwe kuchukua nafasi ya Bi Saada Suleiman Mwaruka ambaye atapangiwa majukumu mengine. Bi Christina Daniel Bonini, mkuu wa idara ya utawala wa rasilimali watu halmashauri ya wilaya ya Sengerema, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nsimbo kuchukua nafasi ya mhandisi Stefano Bulili Kaliwa ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Dr. Mwinyi Omar Mwinyi, mtakwimu mwandamizi ofisi ya taifa ya takwimu NBS, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Busokelo. Bwana Alfaxad Mashauri Etenga, meneja wa maendeleo ya biashara na wateja benki ya Exim, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Masasi. Bi Erika Epafrance Yegela, aliyewahi kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya mji wa Masasi, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Mbeya kuchukua nafasi ya Bwana Paul Swea ambaye amestaafu. Bi Pili Ramadhani Kitwana, mkuu wa idara ya utawala na rasilimali watu halmashauri ya manispaa ya Morogoro, ameteuliwa kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya mji wa Ifakara. Bi Zahara Muhudin Michuzi amehamishwa kutoka halmashauri ya mji wa Ifakara kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Meatu kuchukua nafasi ya Bwana Athumani Hamisi Masasi ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Biloema Isaya Peter amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Busokelo kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Mvomero kuchukua nafasi ya Bwana Lino Pius Mwageni ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bi Beatrice Clever Mwinuka amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Masasi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilosa kuchukua nafasi ya Bwana Michael John Gwinile ambaye uteuzi wake umetenguliwa. Bi Siwema Hamad Juma amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Chemba kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kilolo. Bwana Hassan Juma Mnyika amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kilolo kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Chemba. Bwana William Matthew Makufwe amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Makete kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Kaliua. Bwana Jerry Diamond Mwaga amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Kaliua kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Makete. Bwana Kistori Msigala amehamishwa kutoka halmashauri ya manispaa ya Iringa kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Ikungi, na Bwana Justice Laurent Kijazi amehamishwa kutoka halmashauri ya wilaya ya Ikungi kwenda kuwa mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya manispaa ya Iringa. Mwenyekiti wa bodi Bi Yokbeth Festo Miambilwa ameteuliwa kuwa mwenyekiti wa bodi ya taasisi ya jiolojia na utafiti wa madini Tanzania GST kuchukua nafasi ya Profesa Justinian Rwezaula Ikungura ambaye amemaliza muda wake. Imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu.